Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua ya kumsomea mwenye jini. Ni vipi utaifanya hiyo dua? Unatakiwa ukachukue maji ya bahari. Baada ya kuchukua maji ya bahari, utakuja kuyasomea Suratul Sajda. Utayasomea Suratul Sajda mara tatu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasomea, utayahifadhi maji yako hayo ya dua. Pindi mgonjwa mwenye majini, mwenye mashetani anapoenda kulala usiku au hata kama ni mchana, iwapo anajisikia usingizi, anataka kwenda kulala usiku, ni lazima. Mchana iwapo atakuwa anajisikia usingizi, utamwagia hayo maji usoni kwa idadi ya mara tatu, huku ukisema Bismillahirrahmanirrahim mara 7 au mara 11. Chukua maji yasomee Bismillahirrahmanirrahim. Hayo maji uliyoyasomea dua, somea Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Baada ya pale mpige nayo usoni, alafu anza tena uyasomee, unaweka tena hayo maji unayasomea Bismillahirrahmanirrahim mara 7, alafu mpige nayo usoni, alafu weka mengine kwa mara ya tatu, somea Bismillahirrahmanirrahim mara 7, alafu mpige nayo usoni, acha alale kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Endelea na hiyo na huo utaratibu wa kumwagia hayo maji kuanzia siku 7 mpaka siku 21 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtu mwenye jini, mwenye mashetani atakuwa ni mwenye kuepukana nayo moja kwa moja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na aliyetushushia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.